Star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa washikaji ambao wamepata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya promotion kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa baada ya utambulisho mpya wa msanii Official Zuchu kwenye EP yake Extended Play ya I Am Zuchu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, yani kwenye social platform mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ametumia nafasi kubwa zaidi kuweza kushare ile moment ya namna gani wasanii wakubwa ambao wamewasaini wasanii wao wanapaswa kuweza kufanya ile rotation ya kuweza kufanya branding kupitia kwenye social media zao ambazo wao wanazifanya. This time around tunafahamu Official Zuchu anatamba sokoni na extended play yake ya I Am Zuchu, na according to the latest post kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star muziki wa Bongo Flava kuitwa Diamond Platnumz ameshare pia kipande cha video cha Hakuna Kulala. By the way ni track namba 1 kwenye EP ya I Am Zuchu ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Zuchu, na akiwa anatutag kwamba zimebaki nyimbo 4, Ashua, Raha, Mauzauza, Nisamee, then akawaomba wafuasi EP ifuate kwa ajili ya kuendelea kufanya promotion kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Tangu utambulisho rasmi wa Official Zuchu as msanii mpya kwenye records label ya WCB, promotion imekuwa ni kubwa sana kutokea kwa CEO wa records label ya WCB Diamond Platnumz, na akasema kwamba moja kati ya dada ambao wanaonekana kuweza kuwapa mashavu ya kutosha ni pamoja na Official Zuchu, akimita by the way ni moja kati ya wasichana ambao wana heshima yao pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. That's how star huyo akaonekana isiwe tabu na kuweza kutoa recommendation kubwa sana ya namna gani ambavyo anapaswa kuweza kutoa branding kubwa katika eneo la kuweza kutoa tagging hizo, hasa kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Apparently always kwenye muziki huwa tunasema content kwa maana ya maudhui, creativity, promotion, wanasema proper production, lakini kuwa na nyota lisiachwe pia. Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinatajwa kuweza kutengeneza zile trending tab kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube. So far so good, msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa artist ambao wameweza kuitumia ile fan base yake kubwa zaidi kuweza kutoa promotion kubwa kwa wasanii ambao wanawasimamia, na hii tumeiona pia nguvu ya dola ya mashabiki wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul imeweza kumpa faida kubwa sana Zuchu in terms of promotion, na ndio maana Diamond amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumfanyia promotion Official Zuchu, akimuita one of the favorite girls ambao wameweza kutengeneza kitu kikubwa sana, na achana pia na kwenda live kwa maana ya kusend request ya live kwenye ile live ya Zuchu kwenye Instagram. Promotion imekuwa ni kubwa kubwa mno tangu Official Zuchu aweze kuachia track yake au EP yake. By the way, nimefuatilia zile official posts za star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram tangu utambulisho wa Official Zuchu as msanii mpya, malkia mpya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Posti ambazo zimeshachapishwa kwenye Instagram account ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz zikimhusisha Zuchu tangu ameingia kwenye records label ya WCB ni almost post 40 mpaka usiku wa tarehe 20 ya mwezi April mwaka wa 2020. What's energy ya kuweza kumfanyia promotion msanii ambaye ameingia kwenye records label yake, na hii ndio maana halisi ya kuweza kutengeneza fan base. Mpaka sasa hivi tunazungumza, Official Zuchu ana zaidi ya subscribers 100,000 kupitia mtandao wake wa YouTube na wafuasi wengi tu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo nguvu ya promotion, nguvu ya kuweza kutengeneza majambo makubwa imeweza kutoa kitu kikubwa sana kwa Official Zuchu, na hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz ameonekana kuweza kukitengeneza katika eneo hilo. It is like watu nasema hii promotion kubwa ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz inaweza kutengeneza mrengo wa kwenda kuwachoma hivi wale maex wake. Watu wakawa wanajaribu kuwaonyesha hapa vipi hizi post akiziona Tanasha Donna Oketch in terms of kile ambacho kinaendelea kufanyika katika promo ambayo anaifanya Diamond Platnumz, majina ambayo anamuita I Am Zuchu. It is like same ya comment ama same ya post ambazo Diamond amekuwa anazipost kwenye Instagram account yake na kuweza kumention Zuchu. It is like moja kati ya wasichana ambao wanaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Anasema jamaa anasema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasichana ambao wana nafasi yao pia kwenye maisha. Yani it's like kuna vitu vikubwa ambavyo watu wanapaswa kuweza kuvifahamu. Ukiachana na Bahati tu, Zuchu pia is one of the favorite girls ambao wameweza kuitengeneza sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutokea ndani ya Records label ya WCB katika sehemu ya kile ambacho anakifanya. Anasema kupitia wewe na support ya wadau na mashabiki, tuende tukabadilisha mtazamo na fikra potofu na ulimwengu wajue kuwa wewe ni mwanamke, ukimwezesha anaweza. So watu wengine kwenye comment wanasema Diamond punguza bana kuweza kumposti Zuchu hata kama ni msanii wako mpya. Mbona is like kama hizi posts zinaonekana kwenda kumchoma hivi Tanasha Donna Oketch katika baadhi ya movement ambazo zinaonekana katika sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. It is like watu wanasema hizi posti zaidi ya 40 yani tangu amemtambulisha huyu msanii kwenye Instagram account yake, apart from promotion ambayo anaifanya Diamond Platnumz, is like kama zinakwenda kumchoma hivi Tanasha Donna Oketch kwamba haya sasa chukua hiyo chetu chetu tumewachetua. Yes, ni Baraka Mpenja Voice kwenye masuala ya football watu wanajua. Sasa nafikiri ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinakosekana kwa baadhi ya viongozi wengine kwenye Rebo. It is like Diamond zaidi ya post 40 kwenye Instagram account yake kwa ajili ya kuweza kumsimamia na kumfanyia branding ya proper promotion msanii wake kwenye watu, namna ambavyo wanapaswa kuweza kumfahamu katika zaidi ya eneo moja. Tofauti na wengine ambao wanafanya, mtu kama Harmonize pia anafanya kwa level yake, lakini Alikiba pia kwa TOMMY FLEVA, IBRAH pia kutokea kwa Harmonize. So far so good ni moja kati ya tag ambazo zimeendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ni kweli yani hizi posti zinaonekana kuweza kumchoma Tanasha na maneno matamu ambayo Diamond anayaandika in terms of kuweza kusimamisha haiba ya mwanadada Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naanza kwa kuwapongeza, hongereni hongereni sana sana wadogo zangu Ibra_TZ Official Zuchu na TOMMY FLEVA kwa mwaka huu hapo 2020. Nyota njema imewamulika na kupata nafasi ya kuanza kuzikimbilia ndoto zenu. Sasa naamini mmejaliwa kukutana na wababa na walezi ambao wameamua kuwashika mkono na kuwaambia haya ni muda sasa wa kukimbiza au kukimbizana na zile ndoto ambazo mmekuwa mkilala mnaziota, ila mkaambiwa huu ni muda wa kuzikimbilia ndoto hizo mkiwa macho. Hongereni sana kwa nyie mabosi ambao nimewapa vyeo vya ubaba, kwani mmesimama kama walezi, lakini pia kwa hiyo malezi yanasimama kwa mzazi, na ndio maana nikawaita baba. Hongereni sana Diamond Platnumz, Harmonize, Official Alikiba, nyie ni baba ambao hamjasimama kwenye kuwazaa tu hawa vijana, ila mmesimama kwenye kuwatimiza na kuwatimizia ndoto zao, hasa katika upande wa sanaa. Naweza nikasema ambacho ndio watoto hawa wanachokiamini kuweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, si ndio eh? Nimemsikia Harmonize akisema kaamua kumshika mkono Ibra_TZ kwani ni kijana ambaye anatoka kwenye familia duni ila ana uwezo mkubwa kwenye sanaa, kwa hiyo akaona aache amshike mkono kijana. Lakini naye Official Alikiba akasema hapo hapo kwamba kusema nidhamu, uwezo mkubwa na ubunifu alionao TOMMY FLEVA basi ndiyo kilichomvutia zaidi kumshika mkono kijana huyo. Diamond Platnumz akasema licha ya mapenzi yake na mama Official Khadija Kopa, ila uwezo na kipaji na uvumilivu ambao yuko nao Official Zuchu ndio kitu kilimvutia na akagongelea msumari kwa kusema huyu binti ila ana uwezo mkubwa sana na utunzi wake ni wa kiwango cha lami. Sasa enyi wadogo zangu, bila shaka mmesikia sifa hizo walizotoa baba zenu na kueleza sababu ya kuwashika mikono. Hapo sijasikia sifa ya kuchamba, kiburi, dharau, sijasikia. Kwa hiyo nyie sifa zenu za msingi ni hizo za sanaa tu. Bahati mbaya mmetoka kwenye wababa ambao wenyewe kwa wenyewe wanajuana na wana mambo yao ya kihistoria. Kwa hiyo baba zenu hawa Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize wanajuana na kwao yatabaki kuwa ya kwao tu, kwa hiyo hampaswi nyinyi kuweza kudebela huko. Enyi wadogo zangu, mmetoka kipindi cha uwepo wa fitina nyingi sana na pengine makelele mengi sana. Mnapaswa kuwa makini sana sana sana, msije kusema lengo mkaanza kuparamia mambo ya baba zenu ambayo nyie hayawahusu hata kidogo. Kuweni makini na mtakayosikia kama hayawahusu sana, Yanahusu tofauti za baba zenu, fungeni midomo yenu, semeni baba zetu, yatabaki kuwa ya baba zetu, na sisi tunapaswa kuendelea kusimama na kutengeneza ya kwetu, kwa sababu tuna nafasi ya kuweza kutengeneza maisha mengine bora zaidi katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Post zaidi ya 40 za star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwako zinaongea nini kama die hard fans wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, na unaridhishwa kwa kiwango gani na promotion ambayo inaendelea kufanywa kwa ajili ya kuweza kupanda promotion kubwa ya msanii kama Official Zuchu ambaye tangu ametambulishwa ndani ya Records Label WCB, Diamond ameshamfanyia promotion kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuasi zaidi ya milioni 9, zaidi ya posti 40 kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nini ambacho Alikiba ajifunze? Nini ambacho Harmonize anapaswa kujifunza? Naomba ujumbe wako kwenye comment section, usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.